بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na risala ya Fadhila za Mji wa Madina na adabu za kuishi Madina pamoja na adabu za kuifanyia ziara Madina. Risala ya al-Allama al-Sheikh al-Muhaddith Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr حفظه الله تعالى ومتعه بالصحة والعافية. ولما توفاه الله، نپلے alipofishwa na Allah, akramahu Allah, alikirimiwa na Allah, alikirimiwa na Allah bidafni bijiwari Rasulillah, alipewa ikramu na Allah kuzikwa jirani na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kuzikwa jirani na Rasul, ikramu ya Allah kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa idha bu'itha, na pale atakapofufuliwa Abu Bakri, yakunu ma'ahu fil janna, atakuwa pamoja naye peponi alayhi salatu wassalam. Wadhālika fadlullah, na hiyo ni fadhila ya Allah, yu'tihi man yasha, humpa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kuu kabisa. Kamfadhilisha Abu Bakari kwa hayo, kamfanya kuwa ni sahibu wake duniani na ni sahibu wake kwenye maisha ya barzakhi, manake kaburi lake jirani na kaburi lake, baji'uhu wanasema. Kadhalika atakuwa jirani naye peponi. Fadhila ya Allah kampa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wa amma Umar ibn al-Khattab, amma Umari mtoto wa al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni amirul mu'minina al-Faruq Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Qurashi, khalifa wa Abu Bakar as-Siddiq na rafiki yake. Umar ni khalifa wa Abu Bakr as-Siddiq, sio khalifa wa Rasul. Khalifa wa Rasul ni Abu Bakr. Umar ni khalifa wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na thani al-khulafa'i ar-rashidin, wawili au wapili katika makhalifa waongofu, wa ahadu al-asharati al-mubashshirina bil janna, na ni mmoja wa watu 10 waliobashiriwa pepo. Kana ahabba ar-rijali ila an-nabii, alikuwa ni mtu anayependeza mno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada Abi Bakr as-Siddiq, baada ya Abu Bakr as-Siddiq. Namba mbili kipenzi ukitoa Abu Bakri alikuwa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Qala ash-Shafi'i, amesema al-Imam ash-Shafi'i, ma ikhtalafa ahadun min as-sahabati wat-tabi'ina fi tafdhil Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, hajapatapo kutofautiana yeyote katika masahaba na matabiina katika kumfadhilisha Abu Bakri na Umar radhiyallahu anhuma, na kuwatanguliza wawili hao ala jamii sahaba, juu ya masahaba wote. Hajapatapo mmoja katika masahaba kuleta ikhtilaf, wala hajapatapo mmoja katika matabiina kuleta ikhtilaf. Wote kwa pamoja walikuwa wakimfadhilisha Abu Bakar kisha Umar, na walikuwa wakiwatanguliza wawili hawa juu ya masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kuna ijma' Ya masahaba katika hilo, Abu Bakar kisha Umar, kama ilivyokuja kwenye kitabu Al-I'tiqad cha al-Imam al-Baihaqi rahimahullah, kurasa 356. Na alikuwa akiwafundisha masahaba Qur'an. Umar kana yuallimu as-sahabata al-Qur'ana, alikuwa akiwafunza masahaba Qur'an. Wayatanawabu ma'a rajulin min al-ansari majalis an-nabii, na alikuwa akipeana zamu yeye na mmoja wa maansari katika kuhudhuria kikao cha Mtume, kikao cha ilmu sallallahu alaihi wasallam. Leo anakwenda muansari, kesho anakwenda Umar. Muansari akirudi anamfundisha Umar walioyapata kwa leo. Akienda Umar kesho, anakija Ansari anafundishwa na Umar kwamba leo tulisoma kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ili fursa iwe ni ilmu, fursa kwenda kuchuma. Alikuwa akipeana zamu yeye na muansar ili asije akapitwa na ilmu. Kana mahiba, alikuwa ana haiba, anaogopeka. Qawiya, alikuwa ana nguvu fi dinillah, katika dini ya Allah. Yafiru shaitanu minhu, shetani alikuwa akimkimbia, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ibn al-Khattabi, ewe mtoto wa al-Khattab, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, ma laqiyaka ash-shaytanu qattu salikan fajja illa salaka fajjan ghayra fajjika, hakutani na wewe shetani katu, salikan fajja, akiwa anapita njia, illa salaka fajjan ghayra fajjik, illa atabadilisha njia kupita isiyokuwa njia yako ewe Umar. Hadithi muttafaqun alayhi. Na pale walipokuwa mashia pale kwenye msikiti wa Mtume hawapiti mlango ulioandikwa Babu Umar. Baadhi ya mashaikh wakasema Umar alikuwa anaogopeka na shetani, njia yake hawaipiti akiwa hai na alipokuwa mfu kadhalika. Maanake mashia hawapiti kwenye mlango ulioandikwa Babu Umar ibn al-Khattab kwenye msikiti wa Mtume. Kwa hiyo wanamuogopa mashetani akiwa hai na akiwa amekufa. Umar amekufa na bado hawapiti kwenye mlango ulioandikwa Babu Umar ibn al-Khattab katika Masjid an-Nabawi Madina. Allah ameinusuru dini kupitia Umar. Wantashara fil afaq, na imeenea dini kona za mbali za ulimwengu. Wa qawiyat shawkatul muslimin, nguvu ya Uislamu iliongezeka. Qala Sheikhul Islam, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa fi zamanihi, na kipindi cha wakati wake Umar, intashara alislamu, ulienea Uislamu. Wa dhahara, na ulidhihiri Uislamu, dhuhuran lam yakun qablahu mithluhu, kudhihiri ambako hakujawahi kutokea kabla yake mfano wake, sio zama za Rasul wala sio zama za Abu Bakar as-Siddiq. Yani zama zake Uislamu ulidhihiri mno, ulienea sana. Kana shujaan miqdama, alikuwa ni shujaa mpambanaji, miqdama, tena msonga mbele, harudi nyuma. Khafahu muluku al-Furs, aliogopewa na wafalme wa Persia, wa Rum na wa Rom. Wa wudhi'a taju Kisra baina yadayhi, na taji alilokuwa akilivaa mfalme wa Kisra, mfalme wa wapi? Wa Furs, ambaye ni Kisra ibn Hurmuz, Kisra ibn Hurmuz. Taji lake alilokuwa akilivaa kichwani la kifalme lilikuja kuwekwa mbele ya Umar ibn al-Khattab. Manake Fursi tumeshaikomboa, taji la mfalme wao hili hapa, likawekwa mbele ya Umar ibn al-Khattab zama zake radhiallahu ta'ala anhu. Wanamzungumza wanasema, kana mu'ridan 'ani dunya, hakuwa akiipapatikia dunia, bali aliipa mgongo. Muqbilan 'ala al-akhirah, alikuwa ameielekea akhira, alikuwa ameielekea akhira. Naqshu khatamihi, nakshi iliyowekwa kwenye pete yake, pete yake kumechorachorwa nakshi, nakshi iliyoandikwa kwenye pete yake maneno haya: kafaa bil mauti wa'idhan ya Umar, Yametosha mauti kuwa ni mawaidha ewe Umar. Ya Rasuli imeandikwa Muhammadun Rasulu Allah. Ina jumla tatu. Jumla ya kwanza Muhammad, jumla ya pili Rasul, jumla ya tatu Allah. Muhammad Rasulu Allah. Ya Rasuli imenakshiwa hivyo. Ya Umar, kafaa bil mauti wa'idhan ya Umar, yametosha mauti kuwa ni waadhi ewe Umar. Ndiye aliikomboa Baitul Maqdis Palestina. Msikiti wa Baitul Maqdis umekombolewa na Umar ibn al-Khattab, na kipindi cha kufunguliwa alikwenda akasafisha, akawa amechukua shuka yake ya juu kutoa takataka kwa shuka yake ya juu, rida, akitupa nje takataka. Alikuwa ni mutawadhi. Qala Ibn Kathiri, amesema Al-Hafidh Ibn Kathiri katika Al-Bidaya wan Nihaya, kana mutawadhi'an, alikuwa ni mnyenyekevu, fillah, kwa ajili ya Allah. Khashina al-aish, maisha yake ni magumu. Khashina al-mat'am, chakula chake kigumu. Shadida fi dhati Allah, alikuwa ni mkali katika dhati ya Allah na dini ya Allah. Yarqa'u thawba bil adim, anaitia kiraka nguo yake kwa kipande cha ngozi. Wayahmilu alqirbata ala katifaihi, alikuwa akibeba kiriba cha maji, anajibebea viriba vya maji, ala katifaihi, juu ya mabega yake. Maa idhami haibatihi, pamoja na ukubwa wa haiba aliyokuwa nayo Umar. Alikuwa akibeba maji mwenyewe Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda. Na ndio maana alikuwa Abu Bakar as-Siddiq akimpenda sana Umar baada ya kufariki Rasul. Anasema Abu Bakri, ma ala dhahari al-ardi rajulun ahabba ilayya min Umar, hakuna katika mgongo wa ardhi hii mtu nimpendaye mno akamshinda Umar. Ani Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda. Hii ni kwa mukhtasar. Wa amma Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ama Umari mwana wa Khattabi Allah amridhie, faqad sabaqahu ila al-islam ma yaqrubu min 40 rajula, wamemtangulia yeye kuingia katika Uislamu watu wanaokaribia 40. Alishatanguliwa na watu takriban 40. Wa kana shadidan ala almuslimin, na alikuwa ni mkali juu ya Waislamu, dhidi ya Waislamu zama za ukafiri wake radhiyallahu anhu. Falamma hadahu Allahu ila alislam, zama alipoongozwa na Allah kunako Uislamu, kanat quwwatuhu wa shiddatuhu ala alkafirin, hali ya hewa ikabadilika. Kanat quwwatuhu, zikawa nguvu zake, wa shiddatuhu, na ukali wake, ala alkafirin, dhidi ya watu makafiri. Wa kana islamuhu izzan lilmuslimin, na uislamu wake au kuslimu kwake kulileta izza na hishma na nguvu kwa Waislamu. Kama qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, anasema ma zilna a'izzatan mundu aslama Umar, hatukuacha kuwa a'izzatan, ni watu wenye nguvu, mundu aslama Umar, tangu zama zile ambapo alislimu Umar. Alislimu Umar baada ya watu 40 na wanawake 11. Alislimu Umar baada ya wanaume 40 na wanawake 11, mwaka wa 6 min al-bi'tha. Akhrajahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo al-Bukhari 3684. Walazama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Makkah, na alilazimiana Umari na Mtume sallallahu alayhi wasallam Makkah. Wahajara ma'ahu ila al-Madina, na akahama pamoja naye kuelekea Madina. Washahida al-mashahida kullaha, na siku anahama Umar watu walikuwa wakihama kwa kificho, lakini yeye alisimama hadharani akasema, atakayetaka kumwacha mke wake mjane anifuate nyuma ya hilo bonde hapo. Anayetaka kumwacha mke wake mjane na watoto wake mayatima Anifuate nyuma ya hilo bonde. Manake naelekea wapi? Naelekea Madina. Aliye mwanamume anifuate. Kipindi ambacho wenzake walikuwa wakisafiri wakificha, yeye alizungumza hadharani wazi wazi. Alikuwa shujaan miqdaman radhiyallahu anhu arda. Alikuwa akisapotiwa na wahi. Zikitoka rai, basi rai ya Umar inaungwa mkono na wahi. Wametoa rai katika wale mateka wa Badri, wengine wakasema tuchukue fidia, wengine wakasema tuwaambie tuwape kazi wawafundishe kusoma watoto wetu, wengine yeye Umar akasema tu wauawe tu hao, wauawe. Alafu ikaja Qur'ani ikamuunga mkono Umar. Haiwi kwa nabii an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Suratul Anfal. Wa shahida al-mashahida kullaha ma'ahu, na alihudhuria mapambano yote pamoja na Rasul alayhi salatu wassalam. Walamma waliya Abu Bakr radhiyallahu anhu min ba'dihi, aliposhika utawala, alipoongoza utawala Abu Bakr radhiyallahu anhu min ba'dihi, baada ya Rasuli, kana abudahu al-aymana, alikuwa Umar ni msaada wake au ni mkono wake wa kuumeni, maana ni msaada kwake. Abud ni sehemu hii katika kiungo cha mwanadamu, hapa mpaka hapa, yani kwenye kisukusuku au wanaita kwenye kiwiko kuja mpaka kwenye bega. Hii ni abud. Kwa hiyo kaambiwa huyu alikuwa ni abudi yangu, maana ni msaada wangu. Alikuwa ni abudi yake ya mkono wa kulia, maana ni msaada wangu wa nguvu kabisa. Anasema kana abudahu al-aymana thumma waliya al-khilafata min ba'di Abi Bakr, kisha akaongoza utawala baada ya Abu Bakr, akaongoza ukhalifa baada ya Abu Bakr as-Siddiq. Wamakatha fiha akthara min 10 sanawat, akadumu katika uongozi huo na ukhalifa huo akthara min 10 sanawat, zaidi ya miaka 10. Futihat fiha alfutuhat, zilifunguliwa katika kipindi cha miaka hiyo futuhat, kombozi nyingi, kombozi nyingi, alikomboa kombozi nyingi, alifungua miji mingi, kwa maana akaingiza Uislamu. Wattasaat ruq'atu albilad alislamiyya, na ramani ya miji ya Kiislamu ikaongezeka, ikatanuka. Waqudhiya ala ad-dawlatayn al-'uzmayayn fi dhalika az-zaman, zikasambaratishwa daula mbili kubwa fi dhalika az-zaman, katika kipindi kile. Qudhiya, zilimalizwa. Waqudhiya ala ad-dawlatayn al-'uzmayayn, zilimalizwa dola mbili kubwa, madola mawili makubwa, fi dhalika az-zaman, katika kipindi kile cha Umar, daulatai Faris wa Rum, dola ya Faris na dola ya Rum. Wa unfiqat kunuzu Kisra, na kanzi au kunuzu za Kisra, Kisra bin Hurmuz, mfalme wa Persia. Wa unfiqat, na zikatolewa fi sabilillah. Wa unfiqat kunuzu Kisra, na hazina za Kisra zikatolewa. Wa Kaisar, na hazina za Kaisar, fi sabilillah, katika njia za Allah. Kama tulivyosema, taji na mabangili ya mfalme Kisra yaliletwa mbele ya Umar. Haya hapa mabangili ya jamaa yako. Kama akhbara bidhalika as-sadiq al-masduq, kama alivyolihabarisha hilo as-sadiq al-masduq, mkweli anayesadikishwa, alisadikishwa na wahai ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia anasadikishwa na watu. Sadaqta ya Rasulullah, as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema maneno haya kumwambia sahaba Adi bin Hatim kwamba tutakomboa au utafika Uislamu au tutachukuliwa hazina za Kisra Adi bin Hatim anajua habari ya dola ya Furs, akamuuliza Rasul, Kisra bin Hurmuz, wamkusudia Kisra huyu bin Hurmuz? Akamwambia Kisra bin Hurmuz huyo huyo. Manake alimfanya mkubwa Kisra bin Hurmuz na daula yake, akamwambia Kisra bin Hurmuz zitakuja hazina zake kwa Uislamu. Wakana dhalika ala yaday al-Faruq al-Akbar, wakana dhalika ala yaday al-Faruq, na hayo yalipatikana mikononi mwa Umar ibn al-Khattab al-Faruq radiyallahu anhu. Walamma tuwfiya, na pale alipofishwa Umar ibn al-Khattab tawaffahu Allah, kwa sababu ya kuuawa na Abu Lu'lu'ah al-Majusi. Abu Lu'lu'ah al-Majusi alikuja msikitini salatul fajri, Umar anawasalisha waumini salatul fajr, akaingia huyu shaitan Abu Lu'lu al-Majusi akamchoma Umar tumboni mwake mara mbili kwa kutumia khanjar, khanjar yenye sumu, khanjar mithili ya kisu ambayo ina makali kulia na kushoto, sio ndefu kama panga, kifupi kama kisu, ila ina makali kulia na kushoto, mithili ya khanjar wanazovaa imma wa Yemen au wanaovaa wa Oman. Khanjar akamkita Umar bita'natain, akabebwa Umar, akamtanguliza mmoja katika masahaba awasalishe watu, akawa utumbo wake unatoka nje Umar na damu yanamwagika, akawa anaamshwa alfajiri kwa ajili ya kuswali nyumbani kwake, damu za mchuruzika. Akasikika kusema la hadha fil islami liman taraka as-salah, hana fungu katika Uislamu anayeacha kusali. Mgonjwa Umar, madamu yanamchuruzika, anaamshwa alfajr, anasema la hadha fil islami liman taraka as-salah, hana fungu katika Uislamu anayeacha kusali. Angalia hiyo hali, alafu sikiliza anavyosema Umar, alafu angalia watu na kuacha kwao kusali. Alipojua kwamba aliyemuua ni Abu Lu'lu'a al-Majusi, alisikika Umar akisema alhamdulillahi alladhi lam yaj'al qatili muslima yuhajjuni 'inda Allahi bisajdatin sajadaha. Himdi zote na shukurani anastahiki Allah ambaye hakumfanya aliyeniua kuwa ni Muislamu, ambaye hakumjalia muuaji wangu kuwa ni Muislamu, bali si Muislamu. Namshukuru Allah, au himdi zote ni za Allah ambaye hakumjalia muuaji wangu kuwa ni Muislamu, ambaye atakwenda kunisimamishia hoja mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa sijida aliyowahi kumsujudia Allah. Kama muuaji wangu si Muislamu, alhamdulillah, kuliko angelikuwa Muislamu ambaye akanisimamishia hoja mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa sijida aliyemsujudia Mola wake. Haya ameyataja al-Imam Ibn Abi Shayba katika Al-Musannaf, Kitabu Al-Maghazi. Walamma tuwfiya, na pale alipofishwa Umari radhiyallahu anhu wa arda, akramahu Allah, Allah alimkirimu bidafni bijiwari rasulillah, kuzikwa pembeni mwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa idha bu'itha yakunu ma'ahu fil janna, na akifufuliwa atakuwa pamoja naye peponi. Wadhālika fadlullahi yutihi man yasha, na hiyo ni fadhila ya Allah humpa amtakaye, kampa Umar ibn al-Khattab. Wa illa rasul alishaomba dua kwamba ewe Allah upeiza Uislamu kwa mmoja wa maumari wawili anayependeza kwako, imma awe ni Umar ibn al-Khattab au awe ni Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahl. Allah akamuongoza Umar ibn al-Khattab, naam, akampotosha Amr ibn Hisham Abu Jahl. Fadla ya Allah kampa Umar. Wadhālika fadlullahi yutihi man yasha, na hiyo ni fadla ya Allah humpa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadla kuu subhana. Anasema Sheikh hafidhahullah, Afamithli hadhaini ar-rajulaini al-'azimaini, afamithli hadha ar-rajulaini al-'azimaini, hivi kwa mfano wa watu hawa wawili watukufu, alladhaini hadha sha'nuhuma, wawili ambao hizi ambazo tumezitaja ni katika shani zao, hizi ni habari zao. Wa hadha fadluhuma, na hizi ndizo fadhila zao. Yahqidu alayhima haqid, kweli kwa watu wawili kama hawa wenye shani kama hizi itokee mtu awachukie? Yafaa kuchukiwa wawili hawa na mtu mwenye kuchukia? Yani kweli hawa yastahiki kuchukiwa? Au yadhumuhuma dhamun, au awazungumze kwa ubaya wawili hawa, dhamun, mwenye kuzungumza kwa ubaya yafaa? Naudhu billahi min alkhudhlan, twajikinga kwa Allah kutokamana na khudhlan. Khudhlan ni kunyimwa tawfiq na kunyimwa nusra. Hawa wanaowachukia hawa na kuwazungumza vibaya na kuwa na chuki nao, wamenyimwa tawfiq, wamepewa khudhlan na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa anazungumzia mashia bila shaka, ashia ad-dullal ar-rafidha, wakiwaponda wawili hawa na kumtukuza Ali. Hawajui maskini kwamba Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe alikuwa akiwaheshimu hawa na aliwapa bai'a, kampa bai'a Abu Bakr, alimpa bai'a Umar, na maneno haya akayasema mwenyewe, Ali kwenye Nahjul Balagha, kitabu chao Mashia Nahjul Balagha. Na Ali bin Abi Talib alipokuwa kule Iraqi kwenye mji ule wa Kufa, akiwa ni Amirul Mu'minina tayari, alikuwa akipanda juu ya mimbari akitangaza kwa uwazi bi anna khaira hadhihi al-umma Abu Bakr thumma Umar, kwamba mbora zaidi wa umma huu ni Abu Bakri kisha Umar. Aya alikuwa akiyasema Ali Iraqi, Kufa, juu ya mimbar. Ajabu ni kwamba Ar-Rafidha Mashia wanaodai kwamba wana mapenzi kwa Ali bin Abi Talib wanamkadhibisha Ali bin Abi Talib katika hili, yeye akiwa amesema bora ya umma huu ni Abu Bakar kisha Umar, na yeye alimpa bai'a Abu Bakri na alimpa bai'a Umar. Bila shaka kwa haya wanaoyafanya na haya wanaoyasema dhidi ya Abu Bakar na dhidi ya Umar, kana kwamba wamesema Ali ni kadhab, muongo kwa yale ayasemayo, au wanasema kwa lisani ya hali kwamba Ali alikuwa ni munafiki, alitoa bai'a kwa Abu Bakri na alitoa bai'a kwa Umar kinyume na yale yaliyopo katika moyo wake. Bila shaka huku ni kumtusi kubaya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Pamoja na yote haya wanadai kwamba eti wana mapenzi naye na kwamba eti wao wanampenda na kwamba wao ni mawali wake. Wama kanu awliyaahu in awliyauhu illa almuttaqun. Afa bimithli hadhaini arrajulaini al'azimaini alladhaini hadha sha'nuhuma wa hadha fadluhuma yahqidu alayhima haqid au yadhummuhuma dham, na'udhu billah min alkhudlan. Rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi, ighfir lana, tusamehe sisi, yani madhambi yetu, waliikhwanina alladhina sabaquna bil imani, na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wanasema ulama dua hii ni dua ambayo imewaenea waumini wote wa mwanzo waliotangulia wakiwemo masahaba na waliokuja kabla ya masahaba, kwa maana watu wa Isa, wema wa Isa na Isa mwenyewe, watu wa Musa na wema wake, watu wa Yunus na wema wake. Dua hii ni shamilun lijamii almu'minin, imewaenea Waislamu wote waliotangulia wa mwanzo wakiwemo masahaba na waliotangulia kabla ya masahaba na waliokuja baada yao mpaka siku ya kiyama.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dua hii ni dua shamil, dua shamil imeenea. Wanasema ulama, wa hadha min fadail al-iman, na hili huingia katika miongoni mwa fadhila za iman. Yani wewe kuwa ni mu'min, kuna fadhaili unazipata, miongoni mwazo ni hii, kwa maana Waislamu yantafi'u ba'dhuhum bi ba'd, hunufaika baadhi yao kupitia baadhi nyingine, na huombeana baadhi yao kuwaombea baadhi nyingine, bisababi almusharaka fil iman, kwa sababu ya kule kushirikiana kwao kwenye iman. Kwa ukiwa ni mu'min, fadhila hizo unazipata. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla, na wala usijalie katika mioyo yetu ghilla, kupatikanwa kwa ghilla. Ghilla ni hasada, husda wa hiqda, na chuki. Lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Usipatikanishe chuki na hasadi katika mioyo yetu. Na Allah alipoitaja ghilla ameitaja ikiwa ni munakkara, la taj'al fi qulubina ghilla, ili iingie ghilla ndogo, ili iingie ghilla kubwa, ili iingie ghilla chache, ili iingie ghilla nyingi. Ndio maana ikawekwa ghilla katika hali hiyo ya munakkar. Wala taj'al fi qulubina ghilla, usijalie katika mioyo yetu kupatikana kwa ghilla, kwa maana hasadi na chuki. Lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Na ikiondoka chuki na ghilla, hasad, bas hukaa nafasi yake nini? Mahabba. Ukimwomba Allah akuondolee ghilla, alghil wal hasad wal hiqdi, basi ikiondoka ghil wal hasad wal hiqdi, nafasi yake hukaliwa na mahabba. Kwa hiyo ukiomba uondolewe hili, bimaana umemuomba Allah akuwekee mahabba. Lilladhina amanu, kwa wale walioamin, wakiwemo ashabatul karim. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka rauf, hakika wewe ni mpole kwa waja wako na ni rahim. Rabbana la tuzigh qulubana, ewe Mola wetu usizipondoe roho zetu, usizipindishe roho zetu, usizipoteze au usiipoteze mioyo yetu, usipoteze kutokana na haki. Baada idha hadaitana, baada ya wewe kuwa tayari umeshatuhidi na umeshatuongoza. Wahab lana min ladunka rahma, na tupe tunu kutoka kwako ya huruma. Innaka antal wahhab, hakika wewe ni wahhab, ay wasi'ul ataya wal hibat, ni mwingi wa vipawa. Innaka antal wahhab, hakika wewe ni mwingi wa vipawa, watoa sana al ataya wal hibat. Anasema Sheikh hafidhahu Allah, وقد نقل ابن كثير رحمه الله، نعم نكيل ابن كثير رحمه الله في تفسيره، katika tafsiri yake, inda qawlihi ta'ala, mbele ya kauli yake Allah mtukufu aliposema subhana, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha enyi Waislamu na yale madhambi makubwa ambayo mnakatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni kwa kule kujiepusha kwenu na makubwa hayo, tutakufutieni madhambi yenu madogo. Wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahala pazuri kabisa. An Ibn Abi Hatim, amenakili Ibn Kathiri kutoka kwa Ibn Abi Hatim Ar-Razi biisnadihi, kwa isnadi yake, ila al-Mughira ibn Miqsam, iliyoendelea mpaka kwa Mughira ibn Miqsam, annahu qal, kwamba hakika amesema, kana yuqal, ilikuwa ikisemwa huko zamani, shatmu Abi Bakri wa Umara radhiyallahu anhuma min al-kaba'ir, kumtukana Abu Bakar na Umar ni miongoni mwa madhambi makubwa. Haya anayasema Al-Mughira ibn Miqsam zama hizo, hajulikani Khomeini wala dola ya Irani. Ilikuwa ikisemwa kwamba kumtusi Abu Bakar na Umar min al-kaba'ir, Ni miongoni mwa madhambi makubwa sana. Bali masahaba walikuwa wakiwafunza watoto wao kumpenda Abu Bakar na Umar. Masahaba kwa kuwapenda hawa ni katika imani. Hawa ni mawaziri wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyowaita al-Imam Al-Qahtani katika An-Nuniyya, ni mawaziri wa Rasuli hawa alayhi salatu wassalam, na ni wakwe zake, yule kamwolea, yule kamwolea. Thumma qala Ibn Kathir, kisha akasema Ibn Kathir, qultu, nimesema, na msemaji ni Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir Al-Basrawi Al-Shafi'i, anasema waqad dhahaba ta'ifatun min al-ulama'i, na limekwenda kundi la wanawazuoni, ila takfiri man sabba as-sahaba, kunako kumkufurisha atakayewatukana masahaba kama huyo ni kafir. Wa huwa riwayatun an Malik ibn Anas, nayo ni moja ya riwaya ya Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah. Malik ibn Anas rahimahullah, imamu wa Madina, imamu dari al-Hijra, mwanafunzi wa Nafi', na Nafi' ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar, na Abdullah ibn Umar ni mwanafunzi wa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Anasema waqad dhahaba ta'ifatun min al-ulama'i ila takfiri man sabba as-sahaba, wa huwa riwayatun an Malik ibn Anas rahimahullah. Wa qala Muhammad ibn Sirin, na amesema Muhammad ibn Sirin mwanafunzi wa Anas ibn Malik tabi'i, ma adhunnu ahadan yubghidu Aba Bakr wa Umara wa huwa yuhibbu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam. Ma adhunnu, sidhani mimi, ahadan, kwamba eti kuna yeyote, yubghidhu Aba Bakr wa Umara, ambaye anamchukia Abu Bakar na Umar, wa huwa yuhibbu Rasul Allah, wakati huo huo eti akawa anampenda mtume wa Allah. Sidhani kwamba yuko mtu huyo. Kama wamchukia Abu Bakar na Umar, humpendi Rasul alayhi salatu wassalam. Hakuna la tatu, ima umpende Abu Bakar na Umar umpende Rasul, au umchukie Abu Bakar na Umar umchukie Rasul alayhi salatu wassalam. Rawahu at-Tirmidhi, athari hii ameipokea al-Imam at-Tirmidhi. Wal atharu fi jami'ihi, na athari hii ipo kwenye jami'i yake. Baadhi ahlul ilmi Sunan at-Tirmidhi wanaita Jami'u at-Tirmidhi. Wal atharu fi jami'ihi ay fi sunanihi, nambari 3685, biisnadin sahih, kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Nani yasema haya? Ni muhaddith Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ni Sheikh wa Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Huwezi kumchukia Abu Bakar na Umar alafu kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasul mwenyewe alikuwa akimpenda Abu Bakar na Umar, kama alivyomuuliza Amr ibn al-As, kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani katika watu wanapendeza zaidi kwako ya Rasulullah? Akasema Abu Bakar. Akasema Aisha. Min ar-rijali ya Rasulullah, katika wanaume nakusudia. Akasema Abu Bakri. Thumma man, kisha nani baada ya Abu Bakri? Akasema thumma Umar. Kisha nani baada ya Umar? Thumma Uthman. Thumma adda rijala, kisha akawataja watu wengine. Wa kwanza kaanza na Abu Bakr, wa pili akamfuata Umar, na Ali yupo na anamjua,